Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I'm mostly a great awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. If you want to talk to me, you can talk to me. Maybe you have lost your loved one, you don't know where to start from. You can just ask for direction. You are being forced to work while sick. You are working without pay. Just reach out to me. I want to remind you that there's a scammer called Nelson Lagat using my photos and has created many fake pages pretending to be the Lucky Mum. Na amekuwa ni watu wengi sana akikutumia pay bill. If you see somebody anakutumia pay bill anajiita Lucky Mum, that is a scammer. Please, I don't chat with people on Facebook. Mimi ninaongea na wewe, either you call me or tunaongea na wewe WhatsApp, na mimi was type, mimi natuma voice note. Ukiona mtu ana type, huyo ni scammer. That is a red flag already. So guys, na feel kama ninaogopa because there's something, kuna watu wengine wanavuna, wengine wakilia. Kuna dark business sasa imeanza kufanyika Oman. Nimepost video ya msichana mwenye alienda last month, anaitwa Judith Naisenya, anatoka huko Rongai. Alienda Oman last month. Amemaliza one month because alienda 26th of March 2025. Hajamaliza 2 months, amemaliza 1 month. So huyu mwanadada alikuwa anaongea na mama yake vizuri, hakuwa na shida yoyote. They have been communicating with the mom, but for the last 1 week she's nowhere to be seen, she's nowhere to be heard. Hakuna simu inaingia, hakuna mtu anasema ni nini inaendelea penye yako. Huyu msichana wakati alisafiri alitumia mama yake contract na akampea namba ya agent yake ya Kenya ambaye anaitwa Mercy. By the way, if you know Mercy ambaye anapeleka watu Oman, na hizi namba zenye nimeshare, kama unajua huyo Mercy tafadhali, tunataka kujua kama kuna agents. Niliambia watu kuna watu wako na biashara tofauti tofauti, kuna watu wanataka wafanyikazi, kuna watu wanataka watu wa kafara, kuna watu wanataka watu wa kutoa kidneys, but hizi zikianza kutisha hivi lazima watu wawe na uoga. Hii nayo imenishtua tu. Mama yake amelia, lakini nimemwambia akuwe strong, like msichana wake atapatikana. Mimi yani niko na hiyo hopes tu, like msichana atapatikana. Peaceful Boss anasema huruma za Mwenyezi Mungu zimfuate mpaka mahali alipo na mtangazia uzima katika jina la Yesu. Amina. So Mary Jambi anasema welcome. Nataka tu kuweka namba ya Mercy kwa hii comment ya Peaceful Boss. Mercy, ikiwa unamjua kama uko Oman ama umepelekwa mahali popote na hii namba ya huyu madam anaitwa Mercy, tafadhali uconfirm, ukuje kwa inbox yangu uniambie huyo Mercy majina yake anaitwa nani na ofisi yake iko wapi. Huyu Mercy ndiye alipeleka huyu msichana Oman. Sasa bosi wake akiulizwa anasema huyu msichana alitoka Oman 3 months ago. Sasa hiyo ndio imetuchanganya kabisa. Msichana amesafiri 1 month ago to Oman na bosi anasema huyo msichana yes alikuwa kwa ndugu yake na ndugu yake alitumia documents zake kumpata, lakini huyo msichana alirudi Kenya miezi 3 yenye imeisha, na msichana mwenyewe alienda Oman 1 month ago. So kuna kitu yenye hatuelewi, kuna kitu hatuelewi hapa, tunataka kujua Mercy hakuna plani gani na maisha ya huyu msichana, na ni wangapi wameenda kwa mikono ya Mercy wenye wamepotea, wenye hawajajulikana. So Mercy namba yake ni 0742 ya Safaricom, 0742 277 573. Huyu ndiye amepeleka huyu msichana Oman. Kwa hivyo watu wameanza biashara tofauti tofauti sasa, sio ya kupeleka wafanyikazi, ni ya kupeleka watu wenye wanaenda kupotea. Na huyo msichana ana ofisi Oman, kwa sababu nimeona contract yake inasoma namba ya boss peke yake na ni yeye na boss. Hakuna namba ya Oman, hakuna ofisi ya Oman, kumaanisha huyu Mercy ako na direct contact na watu wenye wako Oman wenye wanataka wasichana wenye watawapoteza. We want to understand what is going on. Mercy ako na namba mbili, moja ni ya Safaricom nimepeana 0742 277573. Huyo Mercy apeane msichana anaitwa Judy Naisenya.
Na namba yake ya Airtel ni 0750 389 324. Halafu huyu boss mwenye anaonekana kwa contract, yeye anasema huyo ni ndugu yake, anatumia vitu zake kuleta wasichana Oman. Kwa hivyo ni ndugu yake, anajua penye huyo msichana ako, lakini baadaye akasema huyo msichana alirudi Kenya 3 months ago. Sasa hapo ndio ametuchanganya zaidi. Namba yake ni +968 946 946 066 60. I think ni hivyo. I want to pin them first. Hao ni watu wawili. I think kuna biashara hapa huyu Masi ambaye ni agent wa Kenya anafanya na Waarabu wa Oman, which we are not aware. Nimepini hizo namba. Watoe msichana. Huyu ni Kesha anasema hivyo. Kwani alikam direct? Sasa unajua mimi naambianga watu kila wakati kuwa hao agents wenye wako Nairobi wanapeleka wasichana Oman, they don't have papers. That one mtu ajue tu ukienda Oman ni umeamua tu kuenda umeuzwa, that is human trafficking because hawajachukua zile papers za kupea ofisi yao nafasi ya kusafirisha wasichana. So huyu Masi alienda aliuza huyu msichana direct, meaning kuna biashara amepata ya kupeleka wasichana, na kumaanisha hao wasichana wakienda hawatawahi rudi na hawatawahi onekana. Yaani yule mama amelia mpaka nikasikia inani pain sana kama mzazi. Huyu mama amelia, anasema mtoto wake ni mdogo, mtoto wake nimemwona 3 years, amekuwa akiongea na mama yake for the whole month, but hii wiki mzima hajaongea. Mtoto analia, anauliza mama yangu ako wapi? Mbona mami haongei? Mbona mami haongei? Huyu mama mwenyewe analia, anasema sasa msichana wangu ameenda wapi? Akipigia Masi simu, Masi ana ignore, ana ignore, finally alimblock. But nikasema Masi, unaweza kuwa umeblock huyu mama ya huyo msichana, but hutakuwa umeblock watu wa Lucky Mum family wote ama the whole world huta block. Now that we have Kenyan embassy in Oman, I think this is a direct case yenye inawahusu nyinyi because this is a Kenyan amepelekwa Oman na ameenda missing one week, lakini bosi wake mwenye ako kwa contract anasema huyu ni brother yangu ametumia documents kuleta wasichana. Kwa hivyo na huyu msichana hayuko Oman, alienda Kenya 3 months ago. Unasikia? Sasa kitu inanishtua, msichana mwenyewe hajakaa Oman 3 months, msichana mwenyewe amekaa Oman 1 month. Meaning huyu kama huyu boss akisema ni brother yake anatumia documents zake kuleta wasichana, then it means they have a business they are doing. So maybe kama amemsema msichana amerudi 3 months ago Kenya, kwa hivyo hajui ni mgani amerudi. Kwa hivyo kama ni wasichana wanawapeleka mahali kuwamaliza, hajui ni mgani alimalizwa na ni mgani anatafutwa. Hiyo imenishtua tu kabisa. Kuna mtu amesema sasa Oman ndio Saudi ya 2014. I think we are learning from these cases na itafungua tu watu macho, like agent yote atakupeleka Oman, they don't have those papers. Hawajapewa karatasi ya kupeleka watu Oman, they are doing human trafficking. Na sasa ona huyu msichana, mama, huyo mama amelia sana, huyo mama amelia sana. I'm just requesting my people, niache kuongea mingi, tupigie huyu mwanamke anaitwa Masi. Huyu Masi ndiye alitoa huyu msichana na niliambianga watu hata Nairobi kuna watu wenye wanaendanga Nairobi wanatolewa kidini zao tu hapo Nairobi tu. Unadanganywa unaenda kazi, mnaenda mnapokonywa simu. But sasa imefika mahali yenye mtu atakupandisha ndege uende ukapotee for good. Sasa mama yake anashindwa, Oman sio penye hapa Nairobi naweza enda town. Masi mwenyewe ameniblock. Sasa ajui ataanzia, anasema tu kusema ukweli mimi sijui. Yaani nikijaribu kumuuliza swali naona kama namuumiza because nilitaka kujua kama anajua huyo Masi kama kuna ofisi, anasema ajui because wakati alimwandikia message akamwambia yeye ni mama ya Judith na Judith ameenda missing, huyo mama alianza kumuignore hivyo, finally akamblock. Meaning kuna biashara imeanza yenye Serikali inafaa ifuatilie vizuri. Kuna watu wameamua sasa wapeleke watu Oman, na sio kila boss anataka mfanyikazi. Na mimi naambianga watu kila siku, sio kila boss anataka mfanyikazi. Kuna wengine wanataka watu wa kwenda kukunywa damu tu. Kuna watu wenye yani imenishtua by the way. Hata mimi wakati nilitafuta ule boss, alisema the lady alienda 3 months ago na msichana mwenyewe ako na 1 month Oman. Sasa imekuwa ni kama ni giza. If kama wajamfanyia kitu yoyote, we just want Mercy with her direct connection. Atafute ule mtu mwenye waliongea na yeye, amwambie hiyo biashara ni kama tutagunduliwa, rudisha hiyo msichana ama msichana mpatie simu. Maybe we don't know what is happening. Hatujui ni kitu gani wanataka kufanyia huyo msichana ama wameshamfanyia. But for the sake of this poor mother who has been crying, huyu mama nilimwambia asilie zaidi because msichana wake atapatikana. Ningemwambia tu nimwambie maybe ni wifi hana, unaona. Lakini sasa hakuna vile naweza mconvince ni wifi hana, na ule boss mara ya kwanza alisema sio yeye alichukua huyo msichana, ni brother yake alichukua papers zake. And then akasema baadaye, hata kuna watu wamenitumia screenshot sahi vile nilipost, wamemtafuta huyo boss, anasema huyo msichana she left here 3 months ago, na mama yake anajua msichana wake, hata ticket niko nayo yenye alisafiri. Alisafiri 26th of March. Unaona? Na sahi sasa ule boss anasema mara ya kwanza kwanza alitaka kukataa, akasema kama ni polisi leteni polisi. Msichana alisharudi Kenya 3 months ago. Sasa nimeshindwa. Angesema 3 days ago ina make sense because ameenda tu missing 1 week, na huyo msichana hakuwa na shida yoyote, hakuwa anapitia shida tuseme ati oh walikuwa wanamtesa, alikuwa sawa, aliongea na mzazi wake vizuri, yeye hana shida, wameongea na mtoto wake, but saizi mama yake imechukua wiki moja. Mama yake amelia, amechoka, but naelewa tu the pain ya mzazi. So kuna agents wako Nairobi wana target maisha ya watu wale wanyonge. Na ukiona mtu ameamua kwenda kufanya kazi Gulf, ni mtu amekapitia, amefika mwisho. Sasa msichana ameenda missing wiki moja, no communication, agent ameblock mama yake. Maybe hata wangeongea guman to guman tu amwambie msichana wako nitafuatilia, but the moment aligundua tu ni mama ya Judith anamtafuta, aliignore simu, finally akamblock. Sasa mtu kama huyo utaanzia wapi? Yes, ameblock mama yake, but hawezi kutublock sisi wote. Mercy, agent Mercy ambaye anapeleka watu Oman, 0742 277 573. Hiyo ni namba yake ya Safaricom, na namba yake ya Airtel ni 0750 389 324. Na huyu bosi wake mwenye anaonekana kwa contract. By the way, I'm going to try my best on my side also. Najua pia together with the Lucky Mum family you can make it. I'm just asking anybody mwenye anaweza ona information, government officials, because we have the contract. Already we have the contract ya huyu msichana. Waongee na watu wa labor wa Oman, embassy in Oman, watafute huyu msichana, kwa sababu huyu boss mwenye ako kwa contract amekuwa tu mrude, anasema kama ni polisi, bring the police. You just bring the police. I don't know where she is because she went back to Kenya. Yaani ile information anapeana ndio inamchanganya zaidi. Anajicontradict mwenyewe. Mara ya kwanza alisema hajui huyo msichana, tena baadaye akasema huyu msichana ni brother yake, ametumia document kumleta kutoka Kenya. Then baadaye akasema huyo msichana alirudi Kenya 3 months ago. Sasa hiyo ndio shida. Afuatiliziwe sana huyu agent. John anasema hivyo. Brighton Ruth anasema let God cover with the blood. It is painful kusikia story kama hizi na wengine wetu tuko Gulf na sio kuzuri hata kidogo.
That is why I tell people every time, let us pray for one another. Tuombeane tu mema. Tuombeane tu mema, huwezi jua ni nini inaendelea. Damaklin anasema may God protect her. Amen. That is my prayer too. Huyu mama njia yenye amelia. Njia yenye amelia ndio imenishangaza. But Mercy, I'm still doing more research concerning this Mercy. Kama umesafirishwa na huyu mwanamke na umeona namba zake ni hizo, kuja kwa inbox yangu niambie tu like, ma'am, huyu mama Mercy namjua, ofisi yake iko mahali fulani ama anapatikana hapa na hapa. Mimi huwa na depend na watu wa platform because ninajua kuna mtu ako na hizi namba na alisafirishwa na huyu mama kwenda Oman, ama umepelekwa nchi nyingine yenye sio Oman lakini namba ni za huyu Mercy. Tafadhali, I'm just requesting kama unajuana na huyu Mercy, unamjua, ukuje kwa inbox yangu. Na huyo brother yake umejaribu kumreach out. Sasa brother yake sisi hatujui kama ni brother yake kwa sababu tunadili na ile namba iko kwa contract. Namba iko kwa contract ni huyo mzee anasema ni brother yake alitumia details, na ujue hakuna Mwarabu atakupea namba ya brother yake. Sasa hii namba anapeana ni yenye iko kwa contract. Na hii contract yake haina ofisi ya Oman, meaning ni biashara ilifanywa direct. Huyu agent wa Kenya, this trafficker from Kenya, akapeana msichana kwa huyo boss mwenye anasema msichana alienda Kenya 3 months. Sasa huyu anahepa. Inaweza kuwa ni yeye kwa sababu details ni zake, visa ni details za huyu mzee zimetumika mpaka kuna visa. Details za huyu mzee ndio zimetumika, lakini anasema ni brother yake alitumia hizo details. Sasa ndio nawaambia kuna kitu fiche hapa because akitafutwa yeye ndiye anajua penye brother yake yako basi, because details ni zake. Hata Kenyan Embassy in Oman wakifuatilia wataona tu huyu msichana alikuwa hapa, mtu mwenye anasoma ni huyu. Unaona, hao ndio watu watatusaidia kupata huyu msichana because sasa information ya huyo Jasim, anaitwa Jasim, iko kwa hiyo contract. Mungu asimame upande wake mahali alipo. Amina. Isabella. Sasa huyo mtu anadanganya, inaweza kuwa hiyo information anapeana ni ya mtu mwingine, aikosee huyo boss ako na wasichana wengi. Sasa anashindwa ni yupi anauliziwa. Aki Judy, may the Lord protect you wherever you are. Ruth anasema hivyo. Sasa si unajua ameambiwa mpaka si nilimtumia nini? Si nilimtumia hiyo contract. Si ni wakati alikuwa anataka kukataa, nilimtumia hiyo contract yenye mpaka iko na huyo Judy. Mpaka si unajua wenye wameenda Oman wanajua hiyo visa iki nini, mpaka picha ya huyo mtu inawekwa mpaka majina. Sasa si aliona akasema ati huyo alishaenda Kenya 3 months ago. Si ati ni kitu anaambiwa kutoka kwa kichwa, ni kitu yenye ameona mpaka juu alikuwa anakataa sio yeye. Ndio nikamuuliza, si huyu ni wewe? Si ni contract ni yako, haya majina si ni yako? Na huyu msichana si ndio huyu tunaongelelea? But still akasema huyo msichana alitoka Oman 3 months ago, kama tunataka kwenda na polisi tuende tu. Unaona? Sasa ndio inatisha, sasa inaanza kuogopesha kuwa najua kuna watu wenye Mercy ameweka maybe mateka wenye utasafirishwa kwenda Oman maybe, na vile watu wamejificha ficha, kama mimi nilijificha nikienda Gulf, maybe kuna mtu amejificha na ajui penye anapelekwa ni kichinjio. So ni vizuri tu watu wafunguke macho. Mtu akisema tu ai inapelekwa na Mercy, uone hizi namba, kama ni huyo mtu anataka kupeleka Oman uachane nayo, because huwezi jua anakupeleka wapi. Yeye anafanya direct business tu, anatafuta mabosses wake online anakurushia. So huwezi jua ni biashara gani amefungua nao watu. Labda bosi wake amemzimishia wifi juu wakiona uko na simu tu wa change password ama wachukue simu yake. But wacha tuendelee kumuombea mahali aliko, Mungu ako na yeye. Amen Lilian. Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini sasa zile statement zenye ule mtu anapeana ndio ziko mbaya. Pia mimi nilidhani hata nilikuwa naambia mamake maybe ungoje hata wiki mbili ishe ama mwezi, maybe ni wifi. But sasa atangoja aje na huyu boss amesema huyo msichana alisharudi Kenya 3 months ago Na msichana mwenyewe ameenda Oman one month ago. Sasa hiyo ndio inatuchanganya because huyo mtu anajicontradict. Kwa sababu mara ya kwanza he was not ready to give out the information. So vile aliona watu wamemtafuta tafuta, akaanza kusema huyo msichana alirudi Kenya 3 months ago. Sasa hiyo ndio inafanya mama yake analia sana, kwa sababu yeye aliongea na msichana wake one week ago akiwa Oman. Saizi she's nowhere na agent is not cooperative. Unajua agent huyu Mercy angechukua tu simu aseme, "Let me do a follow up." Unajua inaeleweka. Sasa shida ni ile mama ya ule msichana alimwambia yeye ni mama ya Judith, Judith ameenda missing, na akamuignore na akamblock. Sasa si unaona hiyo ndio imetufanya sasa kichwa inauma, because we don't know what type of business Mercy is having na watu wenye wako Oman. Unajua kuna agents, they don't care. That is what people, they need to understand. Agent yako biashara. Bora ukubali uende kichinjioni, hiyo ni shida yako. Bora yeye apewe ile pesa anataka. Yeye ako na budget na maisha ya watu. So that is why ninashindwa mbona ana block mama ya huyo msichana na yeye ndiye anataka msaada. Because hiyo ni kitu yenye wangeongea wawili, aseme wacha ni hebu nifuatilie. Sasa hiyo kumblock inamaanisha she knows what is going on. Na mtu akiona uko mnyonge, agents wanaamini kuwa ukiwa na pesa unaweza kalia tu mtu yeyote. So maybe hawajui kama huyo mama anaweza fikiria tena kutafuta means zingine za kutafuta msichana wake. So maybe alijua tu maybe nikimblock atawacha kunisumbua. Sasa ndio maana tuko hapa. Guys, I'm just requesting the Lucky Mum family. You can share this video. You can call this Mercy. We can still call this boss. See, we are doing the follow-up. Na pia nataka kuambia watu right, like right now nimeona nani agent ni pesa tu wanataka hapo, kwingine ni wewe na Mungu wako. Saida, true. Nataka kuambia watu mtu anaweza kuja apeane information hapa. Kama mimi nimeleta hii kesi ya Judith hapa. Kuna scammers. They will be targeting family members. Wakiona ukicomment wanakuja kwa inbox yako. Na wamefungua fake pages wanajiita the Lucky Mum. So saa zingine mtu anaweza kuja kwa inbox yako aanze kukuapproach akwambie ni Lucky Mum. I don't chat with people on Facebook. Huwa si chat. So ukiona mtu anakuchatisha, that is not me. I'm just going to try my best nione kama nimeprotect my fans by all means. Ikiwa unaona kuna mtu anakuja na kuchat chat, huyo sio mimi. Mimi tutaongea na wewe kwa WhatsApp, unanipigia simu direct ama tuongee WhatsApp. Huku ni Mungu tu. Mimi nilinyang'anywa simu one month na ilikuwa Ramadhani we watu, it is only God hapa Gulf. Hilda anasema hivyo. Ni afadhali tu tukuje kugundua walimnyang'anya simu, lakini sio hiyo mambo yenye wanasema ati amerudi nyumbani na hakuna mahali amerudi nyumbani. Hiyo sasa inashangaza. Ikiwa hivyo, that means kuna wasichana wengi wenye wanapitia mikono yao, maybe ni Waarabu wenye wamefungua biashara ya kumaliza wasichana. Mtu unaenda unamalizwa, so mtu anasema tu umerudi kwenyu na maybe hujarudi. Maybe sasa unajua kuna watu wanajificha, ndio naambia watu maybe umejificha umeenda ukauawa huko, hakuna mtu anajua. So wanaona maybe hakuna mtu anauliza tena, wanachukua wengine tena, wanachukua wengine. Ni kitu yenye inaogopesha. And we need to stand together as a family. Our aim is to make this world a better place for everyone. Mimi nikishaona tu huyo msichana alipatikana because of ABCD, I will be very happy. Because huyo mama amelia ya kutosha. So guys, nimeshukuru sana for tuning in. Let us remain together. Let us remain united. Judith Omai, natangaza damu ya Yesu juu yake, Mungu yuko pamoja naye. Amina. Ni vizuri tuanze kumtafuta tu mapema so that even if they have a plan of or anything itakuwa ime backfire. But kama unajuana na Mercy, kuja kwa inbox yangu. Namba yangu ni 0727846930. Kuja kwa inbox yangu niambie, "Lucky Mum, niko na huyo Mercy ndiye alinisafirisha, anakaa mahali fulani mahali fulani. Alikuwa Oman wapi? I'm there, tunaweza saidiana." Stella anasema. Stella, namba yangu nitafute kwa WhatsApp, nitakupatia details.
Nitakupatia details mahali alikuwa ako kwa place inaitwa Alsip. Alsip, nimeona hivi hiyo contract yake imeandikwa Alsip. It is not easy but we are going to try. Mimi nikishasikia tu huyo msichana amepatikana, that will be my joy. Wale watu wa Oman pia tuko na group ya watu wa Oman. If you want to join, come ongea na mimi tuone kama utajoin, because nimeona kama these groups they are helping a lot. We are learning a lot as well as tuna share information na tunasaidia watu wengine kupitia hizo groups. So guys, thank you so much for tuning in. See you in the next show, maybe tomorrow morning. Tumerudi kwa maombi yetu ya kawaida between 5 and 6. Ukipata chance utaweza kuja morning devotion tuweze kuongea. Naona kuna mtu anatuma hapa request, sijui kama itakubali. Kama uko na safari ya kwenda Oman, be very careful. Agents wamekuwa wanyama. Niko Oman, sina namba yako. Hiyo ni Kesha anasema. Hey, imekubali mambo.
Poa.
Umesema uko Oman.
Eh, lakini sina namba yako, naweza taka kujoin group ya WhatsApp.
Namba yangu ni 0727.
Ama niandike yangu hapa ndio utanitext. Juu sasa sina pahali yenye naweza andika.
What? Mimi mwenyewe nitaandika namba yangu kwa hii comment yako kwa sababu kuna watu usiandike namba yako, kuna scammers watakuja hapa wakuhangaishe.
Oh, sawa. Ni sawa.
Nimeiandika kwa comment yako, utakuja utaiona tu, watakuletea kwa comment yako 0727846930.
Mhm.
That is my number. Kama uko Saudi Arabia unataka kujoin group ya watu wa Saudi utajoin.
Sawa.
So tuombeane mema guys, na I will keep updating tuone kama tunaweza pata huyu mwanadada. Thank you. Nitarudi baadaye maybe tukichapa stories za Gulf kwenda majioni.
Poa.
Nimeona Facebook imeanza kukubali kupokea watu, tunaweza piga story kwenda jioni. Thank you.